Hapo sawa, nije mpaka
Mnaweka na mapesani njiani hapa. Mnamtaka nani? Mimi sitageki. Habari zenu?
Nzuri. Wewe mbona unafanya nini kwenye mlango wetu? Kwa nini unafunga chumba chetu?
Mzee vipi?
Kwani vipi?
Kwa nini unafunga chumba chetu?
Kwani wewe unifahamu mimi ni nani?
Wewe ni baba mwenye nyumba lakini kwenye mlango wetu.
Kwa hiyo sa hivi mume wako atakwambia kwamba namdai koti. Eti msetenisi. Hutamwambia mkeo kwamba nakudai kodi ya nyumba 700,000?
Lakini mimi nashangaa Itagata. Wewe mimi nilikuwa nasema haya ni yetu sisi wanaume. Inakuwaje mpaka unakuja kuloki milango tena?
Ah. Wewe mkeo anachambua mchele hapa. Si ndio? Anafanya mambo haya. Familia yako inafanya mambo mawili. Ya kwanza wanachambua mchele wanakula. Ya pili chooni wanaenda. Wakongo wanakunywa maji tu wanarudi kulala. Ni haki?
Kwa hiyo hutaki tule.
Sio kuchukia kupika mchele. Kinachokinichukiza hapa ni kodi yangu ya nyumba. Tumeelewana? Haiwezekani mtu unakaa kwenye mji wa mtu bila kujali kwamba huyu mtu ana maisha gani, hii nyumba ndio anategemea, hii nyumba ndio anafanya yeye anaonekana mchini, hii nyumba ndio anaonekana yeye kwamba ni mwanaume mchini. Achaiga wanaume wenzako wewe ucha unyose miguu mchana unacheza karata.
sasa. Mzee ukishafunga, wewe ukifunga tutalala wapi sasa sisi?
Sasa hiyo salamu hiyo. Sijui kwenye tano.
Lakini wewe mzee, mbona unakuwa hivyo?
Sina historia ya kuongea na mtoto wa kike. Au niamisha kufuri nipige mdomoni wako. Haya ndio maisha ambayo yanawakilisha mzee Tennis.
Bwana, tumechoka basi nenda bwana.
Siendi sasa, si kwangu.
Ah, tumechoka nenda, tumeshafunga nenda bwana.
Si muondoke.
Tumechoka na kelele zako.
Au unafikiri mimi mzee Tennis mbona mkalia kwenye hivi kwenye kichwa na mimi mnaweza? Mimi ndio Itagata pale. Mwingine protocol.
Hii ndio tabu ya kupanga ushashini.
Ona.
Jamani, ya siku.
Hivi mume wangu. Hii shida mpaka lini jamani? Kila siku kelele, kila siku kelele. Kama sio baba mwenye nyumba, wapangaji wenzangu. Kila siku ni kelele. Eh? Hivi wewe hizi hela unazodaiwa uweze hata kutafuta kwa wanaume wenzio jamani? Si ukatafuta hata kwa wanaume wenzio. Hebu angalia hii fedheha.
Tunaaibishwa sasa. Hebu katafute basi hata kwa wanaume wenzio. Wewe una ndugu wanajifanya wana hela eti.
Nimekumbuka. Tunaheshimiana sana Mzee Tennis. Kwa hii hali ambayo iko nyumbani, usita unayo kubwa sana. Unarundika watoto hapa nyumbani wengi, utafikiri kuku ambaye hana mpango wa sasa. Naomba huyo binti niondoke naye ukae kwangu.
We koma tena sasa, umevuka
Afu kuwa na adabu wewe.
Una adabu wewe mzee.
mipaka sasa, mshenzi wewe.
Eh?
Umevuka mipaka.
Unahama nyumbani kwangu uhami.
Nasema hivi, umevuka mipaka.
Kwenda wapi? Burundi au nani?
Wewe chunga sana.
Kama nilikuwa ni mwanaume wa soka usingekuwa unanyosa miguu saa hizi umekaa unacheza karata hapo. Wewe sio kasini umenyosa. Wanaume tunachenga, wewe unakuja unanyosa miguu nyumba hiyo hansa.
Hivi mwanangu, kwa nini
Usite mtoto kama wewe.
Ai, toka huko niache mimi.
usimfundishe adabu? Eh?
Mama, mimi sitaki kurudi jela kwa mara ya pili kwa sababu ya kuua.
Unamwangalia tu.
Hapana Kavini, huyu mzee mnamlea sana.
Anadharau, ungemfundisha adabu huyu mzee bwana.
Ah. Huyu mzee kumbe ndo anaga adabu kiasi hiki.
Ndio ulikuwa unataka. Ndio ulikuwa unataka. Una ndugu, unajifanya una ndugu ana hela, huendi kuwaomba hata kodi ya nyumba. Umekaa tu. Ndio ulikuwa unataka tuaziliwe. Mimi nitatoka kweli nje huku kwa watu.
Mdogo wangu, nina shida. Huwezi kuamini, pale nyumbani kwangu mwenye nyumba kanifungia, nadaiwa kodi ya nyumba.
Na baba mwenye nyumba kageuka mbogo, hataki kusikia la mtu kabisa.
Na isitoshe hata biashara yangu haiendi vizuri. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi milioni 1 kama mtaji.
Kaka, kwa sasa siko vizuri, labda nitakupa tu hiyo ya pango, alafu hii nyingine tutaangalia hali itakavyokuwa.
Sawa, asante.
Halo Fredi. Sasa ile milioni 50 tayari nimeshaipata, iko hapa nyumbani, ila nitakuletea kesho ofisini kwako, maana saizi nina wageni. Itakuwa mapema kabisa yani. Wala usijali ndugu. Aya, sawa. Hii nyingine ngoja tu nikutumie sasa hivi nikamalizane na huyo mzee, maana wazee wengine sio waelewa hawa.
Sijafurahia tabia ulionyesha humo ndani. Sijafurahia kabisa kabisa. Kwa kweli. Hata kama mwenye pesa sio mwenzio.
Baba, lakini ngoja nikuambie kitu kimoja. Anaongelea milioni 50. Anashindwa kusaidia milioni 1 kwa ajili sisi tuweze kujisaidia na baba, unakuwa una mambo mengine sana sio. Ila mimi na wazo moja baba.
Wazo gani?
So umesikia leo anaongelea kwamba yani hizo pesa zipo ndani. Unaonaje leo usiku tuje tumvamie tuchukue hizo pesa? So umesikia pesa zimo ndani? Hapa.
We, koma kabisa. Mawazo gani ya kishetani hayo?
Taratibu sasa.
Sitaki hata kusikia upumbavu huo. Ah!
Lakini ungenisikia kwanza, sikia, yani tunakuja watu hawa wawili, mimi na mwenzangu. Tumefunika sura. Tukifika huko tunamtishia tu, hatumdhuru, anatupa pesa tunaondoka. Sasa nani atakayejua kwamba tumefanya hivyo sisi? Ndio hivyo baba, na sisi mjini tuanze kuheshimika. Unafikiri tutakuwa tunaombaomba hivi mpaka lini sasa?
Mwangalie mtu huyo atakayekuwa naye na umchunguze, hakikisha anakuwa ni mtu mwaminifu.
Hayo ndo maneno sasa. Hiyo kazi niachie. Unakuwa unachelewa.
Vipi mama? Vipi tena?
Hali ya Suzi inazidi kuwa mbaya, mume wangu. Anazidi kuchemka kila muda.
Sawa, lakini sasa ukilia na yeye mtoto afanye nini jamani?
Inaniuma sana mtoto wangu, inaniuma.
Okay. Hebu basi ngoja mimi nimpigie simu dokta, sawa?
Kuna dawa nimempa, huenda tusubirie lisaa moja lijalo.
Yes. Haya ni maajabu. Sasa huyu mtoto umempa dawa afu unaanza kulia. Eh?
Mtoto anauma mume wangu, najua mtoto mwenyewe mmoja huyo huyo.
Okay, basi atapona tu. Sawa? Eh? Calm down. Yes.
Kaa chini hapo. Chini. Aya, kaa chini na ufunike sura yako sakafuni haraka. Haraka.
Lala chini.
Jamani, tatizo nini?
Haya, toa pesa, hatuna muda wa kupoteza hapa.
Jamani, mimi sina hela hapa jamani, sina hela.
Toa pesa, hatuna muda wa kupoteza.
We, tulichopata ni milioni 50 ulizotoa benki leo.
Jamani, hela tayari nimeshazipeleka benki, tayari nishazirudisha benki hela. Hapa mimi sina hela.
Sema hela ngapi? Sema hela!
Jamani, hakuna hela.
Na nitakuua kweli usipojitoa hela, sawa?
Jamani, hela hatuna hapa, hela zote tumeshapeleka benki.
Oya Vini, hatuna muda wa kupoteza hapa.
Unahitaji jina bwana mimi.
Vini? Vini? Wewe Vini, wewe Vini, wewe.
Karemba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa suti. Naomba usikie.